Imebakia siku moja tu kuelekea ile siku ya uzinduzi wa matokeo ya sensa 2022 ambapo itafanywa na Mheshimiwa Rais, na hasa uzinduzi huu unafanyika katika uwanja wa Jamhuri hapa mjini Dodoma. Ni siku moja ya maandalizi, kukamilisha maandalizi, ambapo kamati ya maandalizi haya inakutana leo na inaangalia nini ambacho kimeshafanyika, walichofanikiwa. Mwangalizi hasa wa ukaguzi wa leo hasa ni Mheshimiwa Waziri katika ofisi ya Waziri Mkuu anasimamia mambo ya Bunge, Sera na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene.
Kwa kweli hapa mimi nadhani kwa uwanjani perfect. Eti mheshimiwa, kwa uwanjani perfect. Sasa maua muhimu yanayotakiwa hapa, maua watu.
Leo ni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo imebaki siku moja tu kufikia tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, anaenda kutangazia dunia na Watanzania kwa ujumla idadi ya Watanzania kutokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ndugu zangu wananchi wote wana Dodoma, nitoe heshima kwenu. Siku hii ni muhimu sio tu kwa Wanadodoma lakini kwa Watanzania, ambayo hutokea katika nchi yetu kila baada ya miaka 10. Bahati yetu sisi Wanadodoma imetokea katika mkoa wetu. Niendelee kutoa wito kila Mwanadodoma ahudhurie katika uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 12 asubuhi. Na sisi Wanadodoma tumeendelea kujipanga ili kuonyesha kuwa tuko tayari kusikia idadi ya Wanadodoma siku ya kesho na idadi ya Watanzania. Leo saa 6 usiku tutafanya tukio maalum la kupiga fashifashi ili kuashiria kuwa Dodoma tuko tayari kupokea matokeo ya sensa ambayo hutokea kila baada ya miaka 10. Heshima hii ni kubwa, tujitokeze kuungana na rais wetu mpendwa ili tusikie kutoka kinywani mwake idadi ya Watanzania.
Basi baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari, sasa niwakaribishe Watanzania wote kwa ujumla kufika katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma kupata matokeo ya sensa ya sita ya mwaka 2022.